Mnakisoma kitabu cha Mwanzo na kitabu cha Samueli. Wangapi wanakisoma kitabu hicho? Mimi huwa namshukuru Mungu nasoma sana. Niliwaambia ukitaka kusoma Biblia uielewe. Amen. Chukua daftari kama hili. Nakupa kazi, homework. Chukua daftari kama hili. Unaomba, kumbe ulishaungamanishwa kwenye mizimu ya ukoo bila wewe kufanya nini? Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpigi mtu wala haimpati mtu. Unachotakiwa ni kujikomboa kwenye maisha yako ya laana. Unaweza kuwa unamtukuza Mungu lakini moyo wako hautaki. Ni kama unalazimishwa, kwa sababu watu wakikuona hauimbi utasema watanionaje. Unaweza kuwa na kaka zako, wajomba zako, ndugu zako walishakumaliza. Anaweza akakuita mchungaji usiende kwake, lakini akakuita shemeji yako ukaenda. Si unanielewa? Sasa laana kama hizo zinaondolewa kwa neno la Mungu, kwa maombi na sala na dua siku zote. Amen. Mtu aliyoko kwa Mungu huwa shetani hana nafasi kwake. Anaweza akapata nafasi ili Mungu akuangalie umesimama vipi, lakini hawezi kukujaribu upite jinsi uwezavyo wewe. Haleluya. Sasa leo nitazungumza kitu kinaitwa, hebu andika, napenda uandike haya maneno. Je, katika mambo yako, je, katika mambo yako yasiyopata majibu, je, katika mambo yako yasiyopata majibu uliwahi kumwekea nadhiri Mungu? Nirudie. Je, katika mambo yako yasiyopata majibu uliwahi kumwekea nadhiri Mungu ikashindikana? Uliwahi kumwekea Mungu nadhiri ikashindikana? Bwana Yesu atusaidie. Amen. Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu nasema, je, katika mambo yako yasiyopata majibu uliwahi kumwekea nadhiri Mungu ikashindikana? Nani aliwahi kumwekea Mungu nadhiri katika shida yake ikashindikana? Nani? Hayupo? Sasa unisikilize vizuri, asikubuguzi mtu. Nauliza swali, wangapi wana watoto? Una mtoto? Ulishazaa mtoto? Nyosha hivi. Wangapi hawana watoto? Nyosha mkono, wala usiogope. Wangapi hawana mtoto hata mmoja? Nani? Nyosha mkono. Mungu akubariki sana. Leo unapokea jibu lako. Mnamo majira ya kipindi hiki, jamani, utakumbati, utakuwa na katoto.
Amina. Amina.
Rudia, utakuwa na katoto.
Amen.
Uyafate ya Mungu utaona. Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28. Mwanzo sura ya 28 na kuanzia ule mstari wa 16 na kuendelea.
Mwanzo 28. 16.
Nasoma katika jina la Yesu. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa jiwe lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo ya kumimina mafuta ya juu yake. Akaita jina la mahali pale Bethel, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa nini? Luzu.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo, na kunipa chakula nile na nguo na nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Mwambie jirani yako, nitakutolea wewe Mungu sehemu ya 1 ya 10. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza ile sura ya kwanza, kaza hapo. Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 na 11. Biblia inasema, naomba usikilize. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Tulishaomba kwa ajili ya neno la Mungu. Haleluya. Tumesoma habari, Bwana Yesu asifiwe sana, ya Yakobo, si ndio? Tumesoma habari ya huyu Ana. Bwana Yesu atusaidie. Neno la msingi liko katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 10 na 11. Wangapi waliwahi kuumwa na nyoka? Uliwahi kugongwa na nyoka? Moja, mbili, wengine mna raha. Bwana Yesu atusaidie. Wangapi waliwahi kuumwa na nge? Mtakuwa wengi. Wangapi waliwahi kuugua? Wote. Na wangapi hawajawahi kuugua? Hujawahi kuugua toka umezaliwa? Alafu tutapiga makofi tumshangilie Bwana. Hebu nyosha mkono ambaye hajawahi kuugua, alafu uje hapa. Hebu simama wewe ambaye hujawahi kuugua, maana nimeona wengine wamenyosha mikono. Simama ambao hujawahi kuugua. Banyala hangi. Hey, Bwana asifiwe. Habari inayozungumza ni kwamba umeomba sana. Wasiofahamu huyu Hana tuliyemsoma, huyu nani? Hana tuliyemsoma, yeye alikuwa ameolewa na mtu mmoja anaitwa Elikana, na Elikana alikuwa na wake hawa, mmoja anaitwa Ana, mwingine anaitwa Penina. Na hawa mmoja, Bwana Yesu asifiwe. Usiniulize kwa nini alikuwa na wake wawili, jibu unalo. Huyu Ana alikuwa hajabahatisha kuzaa, na huyu Penina alikuwa na watoto zaidi ya 10, lakini katika mgao na katika matumizi Ana alipewa vingi kuliko Penina. Sema kuliko Penina. Ingawa alikuwa hana nini? Mtoto. Alipewa mara mbili ya Penina. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Lakini huyu Hana alikuwa akichokozwa sana sana na Penina na kumsikitisha sana, mpaka yule Hana akafika sehemu akaona kwa nini Mungu alimuumba. Nilisema haleluya, nisikilize. Nilisema raha ya mwanamke yoyote anapokuwa ameolewa ni watoto.
Sema kuna utasa wa aina hizi. Kuna utasa ambao mtu amezaliwa nao, na kuna utasa wa kutengenezwa na wanadamu, na kuna utasa ambao Mungu anauruhusu. Si unanielewa? Mungu anaruhusu kabisa uwe tasa. Kama Hana, Mungu aliruhusu awe tasa. Lakini katika utasa Mungu hajasema kwamba ukiwa tasa usiombewe ukapata mtoto. Biblia inasema mkishaingia katika nchi ya nikupayo ya ahadi, hakutakuwepo kwenu mwanamke atakayeharibu mimba, hakutakuwepo mwanamke aliye tasa. Mtakibarikia chakula chako na maji yako. Kwa hiyo kukaa katika huzuni mwanamke ambaye hana mtoto ni jambo ambalo linamfedhesha. Penina anamwangalia Hana kana kwamba amekosa, kana kwamba ni mjinga kwa sababu hana mtoto. Biblia inasema alikuwa kila wakati anamchokoza, anamsikitisha. Hebu nisomee sura hiyo hiyo mstari wa 7 nafikiri mpaka wa 9. Tutapata jibu pale. Haleluya, ili twende vizuri.
Tena mmewe akafanya hivyo mwaka kwa mwaka, hapo yule mwanamke alipokwea kwenda nyumbani mwa Bwana.
No. Ile mstari wa 4 mpaka wa 6.
Hata siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu, humpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao.
Ehe.
Lakini Hana humpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana alikuwa amemfunga tumbo. Ila mwenzake humchokoza sana, hata kumsikitisha, kwa sababu Bwana alikuwa amemfunga tumbo.
Ehe. Ishia hapo. Unaona? Anamchokoza, lakini katika mgao, haleluya. Katika mgao unamuona Elikana anampa mke wake na watoto wake sehemu yao. Lakini Hana anapewa mara ngapi? Wewe kama uko rohoni, kwa nini Hana apewe mara mbili? Maana yake Elikana alikuwa anamtia moyo kwamba nakupa sehemu yako na sehemu hii nyingine ni ya ziada, akiwa na imani kwamba inawezekana mke wangu iko siku atapata watoto. Haleluya. Usije ukamwona mtu ambaye hajapata mtoto au ambaye amepata watoto ukafikiri kwamba Mungu amemsahau. Kwa hiyo Hana alikaa katika hali ya huzuni. Hana akamimina uso wake mbele za Bwana. Mpaka tu kipindi kingine Eli anamuuliza, mbona hauzungumzi, umefumba mdomo wako? Mpaka Elikana anamuuliza, hivi mbona unakuwa kama mlevi? Maana Hana alifika sehemu akaacha kusema kwa watu kwamba Bwana naomba ufungue tumbo langu. Akawa anamimina maombi yake kimya kimya mbele za Mungu wake. Haleluya. Na sio kila jambo unaloliombea uambie watu. Omba peke yako. Usipopata jibu usiseme Bwana hajanipa jibu. Nyamaza kimya. Ipo siku Bwana atafungua malango. Ipo siku Bwana atakupa jibu lako. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Hana akaendelea kumtegemea Mungu, lakini haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusikilize Hana anasemaje? Ile sura ya kwanza mstari wa 10 na 11. Unamuomba Bwana kwa uchungu. Soma.
Naye huyo mwanamke, tarudia, naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Nani huyo anaongea maneno haya? Hana ameomba. Hana anamimina uso wake mbele za Bwana. Hana anaweka nadhiri na huku anaendelea kuomba. Unajua kama unahitaji kitu, Lazima uwe na uchungu na kitu unachokihitaji. Lazima uingie ndani. Ana anasema, Baba ukinipa, tena akamtaja kwa jinsia, ukinipa mtoto mwanaume nitakupa wewe siku zote milele, lakini wembe usipite wapi? Kichwani mwake. Haleluya. Anamwekea Mungu nini? Bwana asifiwe sana. Nisomee mstari wa 10. Hiyo mstari wa 10. Acha 11.
Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana.
Na huyo mwanamke alikuwa na akamwomba Bwana akalia. Amelia sana, hakuna jibu, sema hakuna jibu. Lakini jibu linakwenda kupatikana. Hebu angalia anachokifanya, mstari wa 11. Anafanyaje? Tumeusoma huo. Ili apate jibu halisi, akaamua kufanya kitu kingine tena. Pamoja na kuendelea kumuomba Mungu, anafanyaje?
Akaweka nadhiri akasema, Ee Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani mwake.
Nani anasema maneno haya?
Hana.
Ana ameamua kabisa maisha. Unajua, ngoja nikwambie ndugu, mwanadamu kama mwanadamu ni mwanadamu, Mungu kama Mungu ni Mungu. Mungu anaweza kutatua matatizo yote tuliyo nayo tukimwendea na kutimiza ahadi zake. Mungu anaweza akafanya jambo kubwa endapo tutawasamehe maadui waliotukosea. Mungu atakupa kitu unachokihitaji ukiwaondoa wabaya wako katika moyo wako. Mungu atafanya jambo lolote ambalo hata wanadamu wanaliona gumu kama utajinyenyekeza na kufuata utaratibu wa Bwana aliyokupangia. Leo naenda mbele za Bwana, unanichukia mimi. Leo nahitaji mtoto, unamchukia mume wako. Leo nahitaji mtoto, unamchukia mke wako. Leo nahitaji kupata mtoto, unamuona jirani wafai. Leo nahitaji kupata mtoto, lakini mapepo bado yangaliko. Hutaki, maana kuna watu wengine hawataki kuyakataa mapepo. Yakatae mapepo yasikae kwako, umkubali Mungu aingie ndani, utaona unafunguliwa. Hata kama ni kizazi kitakuwa kimekamatwa, utaona Bwana anaingia, anasafisha, anaondoa shida, tabu na mateso yanayozuia mimba isitungwe, alafu anasimama kama Mungu, anakwambia mwanangu, sasa pokea ulichokitaka mbele za Bwana. Haleluya! Nataka niwaambie saa nyingine, haleluya, mimi nimeombea watu wengi sana mpaka nimefika kuwa hivi. Unamwombea mtu anapokea uponyaji, au mtoto wake anapokea uponyaji, alafu akishaona mambo yameisha anarudi nyuma. Nakwambia hivi, huyo mtoto aliyeombewa, wewe uliyeombewa ukarudi nyuma, Biblia inasema mtu akishaombewa pepo zikamtoka, alafu pepo yule akimbii, huenda sehemu isiyokuwa na maji akatulia, akiona wewe umesafisha nyumba yako, umeyaacha mambo ya Mungu, umekwenda kinyume na Mungu, ndipo huenda akachukua pepo wabaya saba. Wale pepo wabaya saba wakikuingia, itakuwa hali yako mbaya. Ulikuwa unauma kifua, kapepo ka kwanza kanakuja, unaharisha. Ulikuwa unauma pepo la pili la kurusha, kanakuja ka pepo ka tatu, unasikia nyonga zinakatika. Ulikuwa unasikia nyonga zinakatika, linakuja pepo lingine la hasira. Likitoka pepo yamefika manne, la tano linakuja linakwambia usiende kanisani, kwa sababu shetani anajua ukienda kanisani baraka zako zitafunguliwa, utapata afya ya kutosha, utapata ulinzi wa kutosha, utapata neema kutoka kwa Bwana. Lazima shetani aweke vikwazo. Kanapumzika kidogo, kanakuwa vipi, Kichwa kangu haka leo naona afadhali. Shetani akishachukua umekiri afadhali, anaenda tena kwa pepo wa sita, anamwambia ndugu yangu, twende, ulikuwa mtoto mgonjwa au wewe mgonjwa, unashtukia katika mji wamekuwepo wagonjwa watatu. Nimebaki pepo la saba sasa. Pepo la saba likiingia ni baya pia katika idadi ya pepo saba. Linakwambia hivi, ulifikiri ulipona? Ulikuja pona? Hivi unafikiri kuna cha kuombewa? Hakuna. Unaweza kusema nilikwenda kwa mganga akanipa dawa nikalamba nikalamba nikapona. Sasa hali ya nani, sio pepo la nani, hali ya nani, maana hizi pepo saba itakuwa mbaya kuliko. Bwana Yesu atusaidie. Ana anasema ukinipa mtoto mwanaume mimi, ukinipa mtoto mwanaume nitamtoa kwako, naweka nadhiri, nitamtoa kwako, wala wembe hautapita kichwani mwake, na huyu mtoto sio wa kudeshi, ni wa milele kwako. Haleluya! Kwa nini usimwambie Bwana, mimi nimekaa binti yako, nimekaa mimi mama, sina mtoto, lakini Baba ukinipa mtoto, awe mwanamke awe mwanaume, mimi sitaondoka hekaluni mwako, nitafagia kanisa mpaka urudi, nitafanya hivi mpaka urudi. Naomba unipe mtoto. Bwana atafungua tumbo lako, Bwana ataondoa mapepo, Bwana ataondoa mizimu, Bwana ataondoa masamba ambaye amekukalia. Haleluya! Maana hata kama inawezekana, kabla hujaokoka, baba yako au mama yako au mjomba wako au ndugu yako alikutamkia maneno ya laana, akafanya nguo zake hivi, hautazaa maishani mwako. Hiyo laana leo iondolewe kwa jina la Yesu. Hayo matamko yaondolewe kwa jina la Yesu. Umuone Yesu Kristo ili akusaidie. Haleluya. Mwingine akasema huu ugonjwa ni wa ukoo wetu. Hakuna ugonjwa wa ukoo, ugonjwa ni wa Ibilisi. Huu ni ugonjwa wa Ibilisi, sio wa ukoo wetu. Asubuhi unakuwa mzima, jioni unaugua. Jioni unakuwa mzima, kesho unaugua, au usiku unaugua. Tumuishie Bwana. Yule Penina, sikiliza, Mungu anajibu maombi ya Ana. Nisomee ile 17 mpaka 20. Huo mstari wa 17 mpaka 20. Sikiliza kwa makini.
Ndipo Eli akajibu akasema,
Eli anajibu anasema,
enenda kwa amani,
nenda kwa amani,
na Mungu wa Israeli akujalie haja uliyoyaomba.
na Mungu wa Israeli akujalie.
Haja yako.
Yani huyu anayezungumza ni kuhani, Eli kuhani, au kwa sasa hivi mchungaji. Twende.
Naye akasema,
Naye akamwambia,
mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
yaani mjakazi wako, naomba baba unione kibali kwako mchungaji.
Basi huyo
Simama kidogo, niwape hapa. Nilishawaambia ukishamchukia mchungaji, ukamdharau mchungaji, huwezi kufanikiwa kamwe. Wale waliokuwepo Jumatano niwaambia hivi, Mungu alipoona wale ndugu zake na Ayubu wanamdharau Ayubu, Mungu akaendelea kuruhusu wanamcheka Ayubu, wanafanya, lakini mwisho wake Mungu anamwambia wale wakina Mtemani, wakina Mshuhi, wale ndugu zake, anawaambia hivi, nyinyi wote mlioko hapa, mtumishi wangu Ayubu mlimwangalia, wengine mkamkatisha tamaa, wengine mkamuingiza maneno hayo, lakini nawaambia hivi, yeye ndiye niliyemridhia, ndiye atakayewawekea mikono. Endelea.
mwanamke akaenda zake,
Yule mwanamke akatoka kwa kuhani, kwa mchungaji, akaenda zake,
naye akala chakula,
akala chakula,
wala uso wake haukunjamana tena.
wala uso wake haukuona, wala anakaa mwenye huzuni, watu wakicheka, yeye anafanya hivi tu. Watu wanacheka, wanapaliana mpaka mikono. Alafu
Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana.
asubuhi na mapema wakasali mbele. Usisubiri maombi tu ya kanisani. Unaweza ukawa umepangia muda wako, ukaamka asubuhi na mapema, ukaenda kusali mbele za Bwana na haja zako zikajulikana kwa Bwana.
Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Yaani jamani, wakafika wametoka mbele za Bwana nyumbani kwao kule Rama. Ikatokea nini?
Elikana
Yaani Elikana akamjua mke wake
akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka.
Ana. Yaani hebu mshangilie Bwana. Elikana akamjua Ana, naye Bwana akamkumbuka. Akamkumbuka kula viazi au kula maembe. Nisomee.
Ikawa wakati ulipowadia,
Wakati ulipowadia,
Hana akachukua mimba
Ana akachukua mimba. Sema, piga makofi, mshangilie Bwana. Muda ulipowadia, Ana akachukua mimba, akafanyaje?
na kuzaa mtoto mwanaume.
Akazaa mtoto mwanaume. Kaa, kaa. Haleluya. Akazaa mtoto mwanaume. Muda ulipofika, watu walishadharau. Elikana anamwangalia, anasema ni kitu gani? Elikana anamwangalia, oh baba kanda na mashaikanda na baba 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 baba. Ana akachukua mimba, akabeba mtoto, akawa tumboni. Wengine walipomwona tumbo limekuwa kubwa, wanasema inawezekana amekula viazi huyu. Walipoona amebeba tumbo lake, wakasema amejifunga nguo nyingi. Natangaza leo, hakuna atakayekuwa tasa kama anamjua Bwana. Natangaza leo, hakuna atakayeharibu mimba ukimjua Bwana. Natangaza leo, pokea muujiza wako kutoka kwa Bwana. Pokea mtoto kutoka kwa Bwana. Pokea vitu vyote kutoka kwa Bwana. Kama utajinyenyekeza, kama utaondoa shida zote, kama utamwambia Bwana. Haleluya. Elikana akafurahi, Hana akachukua mimba, akamzaa mtoto wa kiume, jina lake anaitwa nani? Haleluya, Samueli. Kulikuwepo na kawimbo kama anasema, palikuwa na mtu mmoja katika Israeli, alikuwa akimcha Mungu katika maisha yake, akasikia sauti ikimwita ikisema, Samueli, Samueli. Likazaliwa litoto mwanamume, alina hila, manywele hayo, linatembea limeshiba, alina minyoo, alina typhoid, alina homa. Maana watoto watokao kwa Bwana tukiwapeleka mbele za Bwana, Bwana anaondoa malaria, Bwana anaondoa minyoo, Bwana anaondoa michango. Hao watoto taona linashiba, linashangilia, hata wachawi wakiliona liko mgongoni wanalimezea mate. Yesu anaweka ulinzi Baba, sio ilizi, anaweka ulinzi. Au mtoto atakuwa anafurahia, anarukaruka, watu wanashangaa, wanasema huyu mtoto analindwa na nani? Hawa watu ni wachawi, kumbe ni Mungu. Alafu hata mtoto kama hana maziwa, hayo maziwa yatatoka, yatabubujika, mtoto atanyonya, maana yana afya, atashiba, alafu litatembea. Sio watoto wa kutoka kwa waganga wa kienyeji, toka wana minyoo, wana vichwa vidogo kama sonji, lakini kwa Bwana iko safi. Haleluya. Tumesoma habari pia ya Yakobo. Hebu sema amen. Tumesoma habari ya Yakobo. Yakobo alipoyaona mambo haya, tunamuelewa Yakobo alikuwa nani? Alikuwa ni ndugu yake na nani? Na Esau. Baba yao alikuwa anaitwa Isaka. Lakini Yakobo alipopewa baraka hizi, baba yake akamwambia, nenda katika nchi ya ukoo. Ukifika kule wewe Yakobo, usitwae mke wa ndugu yako, kamtwae mke ambaye ninayekwambia. Nikwambia madhara ya kujichukulia chukulia wanawake. Hata Samsoni aliambiwa kwamba usishuke Timna ukaoa wanawake wa Filisti, siku ukioa utapata shida. Haleluya. Yakobo akateremka, Biblia inasema akachukua lile jiwe Sikujua. Bila shaka, haleluya, bila shaka mahali hapa ndipo penye lango la mbinguni, na Mungu yuko hapa. Sema amen. Mungu yuko hapa. Ukisimama ukafanya kazi kwa mikono yako, utajenga nyumba bila mawasiwasi. Ukisimama kwa mkono wako, Bwana atakubarikia biashara. Ushangae Mungu anakubariki alafu na wewe unanyamaza. Hivyo vitu Mungu lazima aviondoe. Watu wanasema mimi Mungu akinibariki nikawa na mtaji mkubwa, Mungu akanibariki nikawa na biashara kubwa, nitaifanya kazi ya Mungu. Mungu anakubariki unaacha. Hata nyamaza, hata nyamaza, hata nyamaza. Usitafute sababu. Haleluya. Unapotenda dhambi usimsingizie mwingine wala usimsote mwingine. Ikabili dhambi hiyo kwa amani, ikabili dhambi hiyo kwa kutubu na kuungama. Ingekuwa watu ni kuacha kuabudu, sisi tusingeabudu. Wachungaji yaani wana mambo mengi yanayozunguka. Mume wako anaweza kukwambia mchungaji huyo ni aura yako, mchungaji huyo ndiye anakudanganya, mchungaji huyo sio mchungaji. Lakini tunayavumilia yote, tunaye yeye atutiaye nguvu. Kijana usiogope, kijana usiogope. Mke wako kama hana mtoto leo ndiyo jibu. Mwambie Mungu, Bwana nafanya hivi, nahuzunika katika moyo wangu, naomba unipe mtoto. Bwana nijibu, ni yule yule jana na leo hata milele. Sijawahi kuona mwenye haki akipungukiwa. Tunabaki tunashangaa, Mungu anakubariki, unabana hela zako unaweka huko. Mungu anakubariki vitu hutaki kuvitoa kwa Bwana. Niliwaambia mliokuwepo Ijumaa na Jumatano, hii ni injili kamili. Mungu habadiliki. Mungu anaweza kukuacha ukawa na vitu ukakusanya Mwanza nzima vikajaa nyumbani kwako, lakini katika maisha hiyo hamna amani moyoni mwako, wala upati sehemu ya kula, unabaki ni kuvijaza tu. Hebu mupe Mungu sehemu ya mali yako, uone Bwana kama atafanya njia pasipo na njia. Haleluya! Tunabaki tumeokoka sisi. Ukiambiwa mchango wa shilingi 2000 unanuna, unavuta mabega. Ukiambiwa labda msaada, anatakiwa msaada, unajuta. Hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi toka nimeokoka nikawa mshirika, nikawa mchungaji, nikamhubiri Yesu, sijawahi kuona Mungu amemfilisi mwenye haki. Haipo. Huwa afilisi anatajirisha Bwana. Wengine ukipewa mali unaiangalia mali kama yako. Hivi anataka kwa sababu ya mali yangu. Hivi hao watu wanatoa na nilishakwambia mwenye mali ni sawa na asiye na mali. Jicho la Bwana linawatahadharisha matajiri. Sema amen. Anasema hivi, utakapokuwa umekula na kushiba, ukajenga nyumba nzuri, ukapata vitu vizuri, moyo wako usije ukainuka ukasema ni akili zangu, ni shule zangu. Nikasikia mwingine anasema baba alisomesha. Baba hajasomesha. Kama ungefika darasa la pili ukawa kipofu ungesoma. Ni Mungu amesomesha, ila akaruhusu baba yako akuhudumie. Haleluya! Ni Mungu amesomesha, akaruhusu baba yako, mama yako, wazazi wako wakupe mahitaji, lakini anayekusomesha ni Mungu. Hivi leo ukiwa kipofu utasoma, leo ukiwa kilema utakwenda, leo ukiwa mikono imekatika utaendesha gari la kampuni unayoliendesha hilo, au ofisini atakukubali wewe? Watu wafika sehemu, mimi nimesoma. Nikasikia wazee wengine wanatambiana, mimi nimesomesha, mimi sikuwa mjinga kama wewe. Usomeshe usisomeshe, muda ukifika utatundikwa dilipu. Tundikwa dilipu. Usimwache Mungu kwa sababu umefanikiwa. Mtukuze Mungu kwa sababu amekufanikisha, ili akufanikishe zaidi. Na niliwaambia siku ile, haya tunayoyahubiri, tunayofundisha, hayatoki kwetu, ni ya Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Haleluya! Unaweza ukamwacha Bwana, lakini bado unaenda kanisani. Tukiingia dukani kwako una bia za kificho, wakitoka watu unawaita watu. Kuna watu wameokoka wana maduka ya sigara, kuna watu wameokoka wanauza vilema, wanawaua watu ambao Mungu amewaumba kwa mfano wake.
Huyu Yakobo anasema nini? Huyu Yakobo anasema nini? Soma hapa. Anasemaje?
Biblia inasema Yakobo akaamuka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni.
Kisha hapo ndipo lango. Kuna wimbo mnaimbaga, liko lango moja bado ni lango. Ehe.
Na wote waingiao watapata nafasi.
Aha.
Lango ndiye Yesu Bwana, wote waingie kwake.
Ehe.
Lango, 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 lango la mbinguni li wazi.
Ehe. Ehe. Mlichukua lini? Tuishie hapo. Ule ubeti wa mwisho unasemaje? Ima ikifungwa tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo anasema, anathibitisha ili lango ndipo Mungu yupo, na wote watakaoingia watapata amani. Haleluya. Enzi zilizokwisha kupita, sema zilizokwisha kupita.
Zilizokwisha kupita.
Hebu sikiliza, Yakobo anaweka nadhiri, ule mstari wa ngapi nafikiri ule? Bwana Yesu asifiwe. Wa 20 na 22. Soma hapo.
Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10.
Haleluya. Haleluya. Nisikilize vizuri tu hapo. Kila utakalo, twende jamani, kila utakalo nipa nitakupa wewe moja. Nani amefanya hivyo? Mungu alikupa nyumba nzuri. Nataka niwafundishe. Mungu amekupa mtoto mzuri. Mungu amekupa biashara nzuri. Mungu ameinua watoto wako wanasoma shule za juu. Haleluya. Mungu amekuinulia katika ukoo wako wote, wewe ndio unayeongoza. Mungu amekupa watoto wako shuleni. Mungu amekupa elimu. Mungu amekupa kila kitu. Lakini ukiingia kwake ili kumshukuru, unakuja na mti wa sabuni, unakwenda na kibiriti. Hey, hello. Haleluya. Ulijenga nyumba nzuri, ukapeleka nadhiri ya shilingi 10,000 wakati nyumba yako ni ya milioni zaidi ya 60. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo ukiyazingatia wewe kama wewe unayepokea neno, mambo mengine yanakuja kwa sababu sisi kutokufuata utaratibu wa nani? Wa Mungu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana amekuinulia mambo mangapi? Ulifanya? Bwana amekupa gari nzuri, ulifanya? Bwana amemfanya mtoto wako ameshinda mtihani, ulifanya? Na yeye anaangalia, anakusubiri wewe. Siku moja Biblia inasema atakufadhaisha. Hakutaja mwaka wala siku. Ipo siku moja Mungu.
Mimi huwa nasema Mungu licha ya kutupa vitu, Mungu anatenda mambo makubwa. Kwanza ni wangapi wameondoka usiku wa leo? Wewe katika maisha yako na huo mwili wako na ile roho unayopumua, ile hewa unayoipumua, umeweka vocha za shilingi ngapi? Lakini inawezekana kwenye simu yako unaweka vocha za mwaka. Inawezekana unajiunga na vifurushi vya miezi 6, lakini kwa Yesu hata 500 hujawahi kujiunga. Hello. Tunaenda. Hello. Bwana amekuponya na shida. Bwana amekusaidia. Bwana anakulinda. Lakini bado unawaza mambo ya duniani. Utafanyaje? Utafanyaje? Rehema za Bwana. Tunakwenda kumalizia. Rehema za Bwana, ukimuomba Mungu lazima afanye. Lakini sisi tunakuwa wasahaulifu. Nikumbushe Ijumaa mliokuwepo. Biblia inasema utakapoingia katika nchi nikupayo mimi, usijifunze kutenda kwao mataifa. Tulijifunza kwamba teketezeni nini? Ngome zao, madhabahu yao na maashera yao yachome nini? Mungu akasema nitakubariki unapoingia, nitakubariki unapotoka. Sasa watu wa Mungu, ndugu yako akikukosa msamehe. Usimbebe mtu. Bwana atakubeba wewe. Usimbebe jirani yako, usimbebe shangazi yako. Kuna watu wengine anasema huyo siwezi kumsalimia. Mimi mtu mmoja akaniambia hata tukikutana wapi siwezi kukusalimia. Majibu ninayo ya Yesu, maana Biblia inasema watakapowapeleka mabarazani na kuwashtaki na kuwanenea kila jambo lisilo jema, wala msijiulize ulize na kushangaa. Mimi maneno nilionayo nitakupa wewe, wewe utasema na huyo. Nikamwambia kuanzia asubuhi kabla ya salamu yako nimesalimiwa na watu zaidi ya 100. Salamu yako moja na 100 ipi zipi kubwa? Hivi leo nikikaa barabarani wenye umri chini yangu utasema shikamoo, wala hata siwajui, mzee shikamoo, marhaba. Wewe tu kutokunisalimia eti walisha.